Nje ya nchi. Kuna watu wamekuwa wakizungumza kwamba una sapoti masuala ya mataifa mengine huko, ikiwemo pia masuala ya mapenzi ya jinsia moja, na kuna klipu mbalimbali zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii huko. Hili kwako unaweza ukalizungumziaje? Tumalize na hili.
Nimesema hizo ni siasa za maji taka, siasa za watu ambao hawana hoja kabisa kabisa, hawawezi wakajibu hoja zao.
Kwamba kuna mataifa yanakulipa kwa ajili ya kufanya haya unayoyafanya.
Huyo anayeweza kuthibitisha kwamba nimepewa shilingi moja au euro moja au dola moja au pesa yoyote ya taifa lolote moja, kwamba Bwana Lissu, tunakupa hii hela kafanye kazi hii, aionyeshe. Nimekaa Ubelgiji tangu Januari 6, 2018 mpaka niliporudi hii juzi, ukiachia ile miezi mitatu.
Yep.
Miaka yote ile sijawahi kupewa senti moja na serikali ya Ubelgiji. Kwa nini? Kwa sababu sikuomba kuwa mkimbizi wa kisiasa. Ningeomba kuwa mkimbizi wa kisiasa ningepata hela ya serikali ya Ubelgiji, kwa sababu sasa wanakuwa na jukumu la kukulinda na kukutunza usife, usife njaa, usife na baridi wakati wa winter au nini. Lakini ukiwa mkimbizi wa kisiasa vile vile unapoteza uhuru sana. Huwezi ukatembea huko na huko kama ambavyo mimi napenda kutembea. Kwa hiyo sikuomba ukimbizi, na kwa hiyo sijawahi kupata senti moja serikali ya Ubelgiji. Nimekuwa nafanya kazi. Mwanzo nilikuwa nachangiwa na kila mtu aliyeguswa na yaliyonikuta. Kwa nimechangiwa changiwa sana.
Naam.
Baadaye nilipopona nilikuwa nafanya kazi. Mimi mtaalamu, unanifahamu? Mimi mtaalamu wa sheria, nafahamika.
Mtaalamu wa
Kuna wengine hapa wajiita dokta hiki, dokta kile, ukimwambia toka nje kahutubie mkutano Nairobi pale anamshinda. Utaalamu wa nini? Wa kwenye mavyeti tu. Kwa hiyo mimi mtaalamu.
Sawa.
Na kwa sababu ni mtaalamu natengeneza, naandika vitu na nalipwa. Unanifahamu? Nimeandika kitabu nikiwa najiuguza. Unanifahamu? Nimekaa miaka yote hapa sikuwahi kupata nafasi ya kutafakari hii kazi ambayo nimekuwa naifanya na siasa zetu. Nilipata nikiwa Ubelgiji. Na sasa hivi naandika kingine cha mfumo wetu wa uchaguzi.
Ndio.
Ndio maana nakwambia ukiniuliza habari za uchaguzi ni chache sana ambazo sizifahamu.
Sawa sawa.
Na hii ni kazi ya kitaalamu ambayo kuna watu wanailipia. Unanifahamu? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa mtu akikwambia Lissu analipwa na mataifa, walikuwa wanaita mabeberu, siku hizi hawasemi tena. Washajua ni mambo ya kipumbavu tu. Siungi mkono mapenzi ya jinsia moja, tuseme hivyo. Na nimesema hivyo mara nyingi, lakini nimesema vile vile haya maswala hayawezi yakawa ni wajibu wa serikali. Ukiufanya wajibu wa serikali, mapolisi watakuja kukuchungulia chumbani, wewe na mkeo mnafanya nini, au na mumeo kama ni mwanamke. Ukiruhusu serikali kuanza kuchunguza mkishajifungia ndani mnafanya nini, hamna atakayekuwa salama. Ndio maana katiba yetu hii ya sasa inazungumzia haki ya faragha. Faragha manake ni kwamba tunayoyafanya ndani ya vyumba serikali hairuhusiwi kuyajua wala kuyaingilia. Unanifahamu? Kwa msimamo wangu ndio huo. Siungi mkono mapenzi ya jinsia moja. Ningekuwa naunga mkono ningesema.
Sawa, kwa dakika
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.